Nguvu za giza na miemuko yote inayowafuata kinyume chao tunaisambaratisha, wakafunguliwe kuanzia kichwa mpaka kwa miguu katika jina la Yesu. Amen. Naomba tutulie sote tafadhali.
Yesu.
Lete ile nani hapa.
Nyosha mkono Baba. Nyosha mkono Masia.
Bwana Yesu asifiwe.
Leta Baba.
Amen. Wacha tuende katika kipindi kingine ambacho Bwana anaenda kutuongoza sisi.
Yesu. Wewe Baba. Kwa kila vifungo mbalimbali Jehova.
Amen.
Kwa kila maroho mbalimbali.
Amen, amen jamani. Inatosha sasa.
Yesu.
Inatosha. Tuko hapa tunamwabudu yeye.
Haleluya.
Tupishe vipindi vingine.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asante Baba.
Asifiwe Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Basi ni wakati mwingine tena ambao ni mzuri sana. Vunjeni tu.
Haleluya.
Vunjeni kabisa.
Haleluya. Haleluya.
Vunjeni mpaka ziishe.
Haleluya.
Na msitishe mchango kanisani.
Haleluya.
Hiyo ni yenu mkanunue.
Haleluya.
Tena ikivunjika moja, haziuzi moja, zinauzwa sita. Tuletee sita. Jumapili watutangazia hapa kwamba ile aliyovunja wameleta ngapi? Hiyo nimeongea. Wasipotimiza watapambana na Yesu wako. Tena unavunja vitu vya madhabahu. Aya, hizo zinafaa zikuje 12. Amen. Zinafaa zikuje ngapi? 10 na Yes. Unazihitaji. Ndio wakati mwingine wawe makini. Na wasipoleta Jumapili na wasimamisha huduma. Amen. Kwa hivyo ni walete. Amen. Siku ya harambee tusikose hizo. Zikuje kabla ya harambee. Tena hizo zao wakileta tutawekea wale wageni watakapokuwa. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Masaa mazuri sana ikiwa ni saa 6. Nataka pia leo tukaweze kujaribu tukaweze kumaliza ibada mapema. Maana nikitoka hapa nafaa nifike Mshomoroni. Amen. Ya, nikitoka hapa hata kama ni saa ngapi lazima nifike pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kule nimeitwa. Wale wenzetu pia wana harambee leo. Yes. Hatutaenda wengi, tutabaki. Maana mna harambee. Kama ungekuwa mna harambee tungeendana. Lakini kwa sababu mko na harambee mtabaki. Napenda safari sana. Mtabaki hii raundi hii. Ende kawawakilishe pale. Ile Jumapili na wao wakuje. Si ni sawa? Amen. Lakini ubaya wa kanisa hili huwa linanishangaza. Ikifika ni wakati wa harambee, yaani utaona kanisa linajaa katikati hizo zingine. Wacha ifike wakati wa harambee. Sijui wao mnajificha wapi. Alafu mnatokezea wapi? Hata kama hauna, hatutakuja kukwambia toa lazima. Wewe tulia tu. Tulia. Si ni sawa? Uangalie kuliko kuambiwa ama kutufuata kwa YouTube. Amen. Alafu kumuuliza, ulikuwa ibada? Nakwambia kumbe ameangalia YouTube kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu anasema kila kitu kitakachoendelea hapo kanisani mimi ninajua, na anaangalia YouTube. Nikiwa siko hapa anajua maana ameangalia YouTube. Nikiwa niko hapa anajua maana ameangalia YouTube. Amen. Si hata pastor leo hakuwa kanisani, si ni kweli? Kumbe ametokora. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tupatikane. Amen. Ni tupatikane. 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 Na Mungu awabariki. Hata kama wewe si mshirika wangu lakini leo uko hapa, Jumapili ukikosa, ai, tutasema wale ni wale wanaoruka mikojo. Amen. Nataka tumtolee Mungu sadaka kwanza, alafu tuendelee na hizo ratiba zingine.
Nasikia tu hiyo roho ya sadaka. Amen. Kuna kitu tulikuwa kimegusiwa na nimependa sana neno la Bwana ambalo limetubariki nalo leo. Amen. Nimefurahi sana lile neno. Sana sana kile kipengee ambacho ilikuwa kinasema Yesu hakuja kuhukumu, alikuja kuokoa. Amen. Hakuja kufanya nini? Kuhukumu. Amekuja kutuokoa. Why kuja kutuokoa? Kwa sababu anakwambia sikuja kuhukumu, ili hali kuna siku ya hukumu. Amen. Haleluya. Kuna siku ya nini? Kwa hivyo saa hii hata yule anafanya dhambi hafai kuhukumiwa, anafaa aokolewe. Tunaelewana? Ili ikifika siku ya hukumu apambane, kwa sababu ukimhukumu sasa, huenda kesho akabadilika akawa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukawa umemweka motoni na bado Mungu siku ya motoni haijafika. Amen. Sijui kama unanielewa. Amen. So si wakati wa kuhukumu sasa, lakini wakati wa judgment inafika. Suhukumu watu, suhukumu kanisa lako, suhukumu pastor wako, suhukumu mshirika mwenzako. Kama matendo yake yanaonekana dhahiri, ile siku hukumu, tunamwambia mtu ukweli. Haleluya. Na kuna nilikuwa makini. Wewe umesahau. Umesahau wewe. Umesahau. Watu wanaogopa nini? Hata unaona simeambia umesahau. Wanaogopa nini? Kwa sababu hapendi nini? Kumbe umeshika. Ya. Kuna wengine hawajashika, sauti zimetoka sijui nini. Hebu muulize mwenzako kwa kanisa hili wewe. Wewe ni Uza ama ni Daudi? Amekwambiaje? Amesema ni Uza. Kama ni Uza atakufa. Uza alikufa hata hakuchukua raundi. Alipogusa sanduku la agano na siku lake akafa. Alikufa kwa kifo gani? Aliwashwa mbao na Mungu. Mbao, kumbe mbao inaweza kuua mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwashwa kibao. Pwa. Uza hakuendelea, alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. So, kumbe watu wanakataa nuru kwa sababu hawapendi kukemewa. Maana Yesu atatumia watu kwa kukemea dhambi. Dhambi hukemewa. Kitambo uletwe katika nuru, umekemewa vya kutosha. Kwa sababu wewe nuru, giza unaipenda, na Roho wa Mungu anakukemea utoke kwa giza. Sasa kukemewa ni pale unapoambiwa na unapofunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwako wewe, kwa lile neno unaliona ni baya, ndio linaitwa kukemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona ananikemea? Mbona ananiambia hivi? Ananionaje mimi? Pastor ananiambiaje hivyo tena mbele za watu? Unaona? Kwa maana umependa nini? Giza. Kama kweli ungependa nuru, ungefurahi mbele za watu kwamba nimeokolewa. Mungu ameniona kuliko wengine. Niliwaambia sometime shetani huwa hapendi aibu. Akiaibishwa huwa anakasirika. Ndio wewe saa hii nikwambie, saa hii ukuja hapa mbele nikwambie mbona uko na hivi na hivi na hivi na hivi. Utasema ananiaibisha mbele za watu. Unataka watu wanioneje? Yaani hata si Mungu. Sisi tumekula aibu. Hata tumebarikiwa kupitia aibu. Hata hivi unavyotuona hapa ni aibu tu. Ama hujui. Kwa maana ya msalaba ni kubeba aibu za watu. Ninalaumiwa kwa sababu yenu. Ninaambiwa ni devil kwa sababu yenu. Kwa sababu kama singekuwa hii huduma nisingekuwa naitwa hiyo majina. Kama ningekuwa ninafanya kazi zangu na kujitafutia na kulala, hata usingenijua. Lakini kwa sababu nina mwito wa Mungu ndio utasikia hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata wewe mama unapitia. Hata pale majirani wengine wanakuita mchawi. Hata huko manyumbani kwenu unaitwa mchawi. Hata ukienda kuambia watu waokoke kwenu unakuwa huna akili. Wewe umeokoka kitambo umepata nini? Sikiza vile watu wanakujibu na ni watu unawasaidia. Maana umeenda ni kama ambao unaenda kuwakemea na kumbe unawaambia kitu ukweli. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. So sisi tukiokoka huwa tunadharauliwa. Nitakuonyesha mpaka vile Daudi alidharauliwa na mtu ambaye alikuwa ni binti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So sisi tukiokoka huwa tunabeba mambo mengi. Utasikia hili, lakini sasa sisi tuonywe katika maandiko na turekebike katika maandiko. Maana Mungu anatupenda sana. Kama kuna watu wanapendwa ni wale ambao wamemkimbilia Yesu, maana wamekimbilia nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tumesikia neno leo nasema aliupenda ulimwenguni, si aliweka vitu zake na akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Imagine unafananishwa na Mungu. Kama utamwamini utafanya vitu ambavyo Mungu alifanya, ambavyo huwezi kuumba mwanadamu, lakini unaweza kumwombea mwanadamu na akawa sawa. Haleluya. Hata kama unamuona mtoto wako ni mbaya, uweza kumwombea, yani sawa sawa na kumuumba tu. Unaweza muombea mpaka akarekebika tabia zake. Mume wako, maisha yako, vile utakavyosimama unayatengeneza, kwa sababu utakuwa umemwamini Yesu, Mungu naye anakutengenezea. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nakwambia ukweli. Kama aliweza kukuumba wewe, kama aliweza kukupatia macho wewe, kama aliweza kukupatia sauti leo, hata wewe mwenyewe unajiuliza vile ulivyo leo, ni nani kama si Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. So hilo neno limenijenga. Mimi huwa nachukua sentence. Amen. Chukua ule ujumbe ambao Mungu amekuja nao na utafanyika kuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizoee kwamba hata Sunday school tulifundishwa hivyo. Unajua maana ya Sunday school wewe? Watoto. Lakini zamani Sunday school ilikuwa ni kila mahali panapofundishwa neno la Bwana. Wacha nikwambie mpaka saa hizi wamama kama hawa bado wanafundishwa. Tunapokuja katikati ya wiki pale ni Sunday school, tunapokuja kama sasa bado tuisikii, still tunaelimishwa mambo ya kiroho. Ndio maana Yesu wale wanafunzi walikuwa wanamuita mwalimu. Mwalimu. Sasa ujiulize walikuwa wanafundishaje? Neno la Bwana, neno la Mungu, fanyeni hivi, tendeni lile. Unajua watu wengi hawajui, lakini Biblia sana percentage kubwa ilikuja kutuonya na kutuelekeza. Sasa penda mtu mwenye kukwambia na anakuelekeza, si anakwambia na anakuacha hivi. Anakwambia na anakuelekeza. Maybe ukatae yale maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana juzi tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Zaburi kuhusu mambo na msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunafundishwa, mtoto wangu amegusia. Tulikuwa tunafundishwa nini? Mambo ya kusamehewa. Kuna msamaha aina ngapi? Mbili. Kuna msamaha wa kutubu na kuna msamaha ya kwamba usamehewe tu, lakini kile kitu bado unaendelea kufanya nini? Ukifanya. Kuna mahali unaweza fika ukaomba msamaha mpaka ukasikia ya kwamba sasa hii sitaki dhambi tena. Si ni kweli? Alafu baada ya hata mwezi haujaisha hiyo roho ikakufuata. Kwa sababu yale maneno ambayo uliyaongea kwa akili, haujayatoa kwa moyo. Lakini ukitubu na kuamini kabisa kama vile Daudi alivyokuwa anatubu kweli kabisa, amen, Mungu atakuokoa. Hebu kama kuna mtu anaweza nisomea kwa haraka before tutoe, sitaongea hapo, ndo wewe sikiza tu huo ujumbe, utaenda kujisikizia. Mwisho ni 19.
Amen.
Ehe.
Kitabu cha Zaburi 51 kuanzia 1 inasema, Ee Mungu.
Ni vizuri hii uelewe na kufundisha ili ujue njia zako na wokovu wako na ni vipi nikikosea naenda mbele. Na si kwamba ninakosea kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale makosa niliyofanya. Amen.
Amen.
Na kuna vitu ambavyo nilivitenda. So ni muhimu sana kwako. Wewe mama, wewe baba, wewe kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea. Hata kama ulimuibia Mungu.
Pia nayo ni makosa. Unafikiri nitaacha hiyo? Kwanza hiyo ndio ni dhambi kubwa sana. Mungu alikwambia nijaribu kwa hiyo njia na wewe unamjaribu kwa kumuibia. Amen. Tunaona wewe unakuwa ni hata yaani wewe nijaribu kwa kunitolea. Asante. Hiyo makofi ametoka wapi? Asante. Nisaidie wewe, nipigie tena nyinyi tulieni. Yeah, unajua watu wengine wanapiga makofi kwa sababu nimemsifu. Lakini kwa sababu ya kumwambia ukweli huwa hapigi makofi. Amen. Haleluya. Kuna watu wengine tukiwagusa pale mahali kwao anakasirika badala ya kunipigia makofi. Amen. Waizi huwa hawapigi makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaonekana kanisa lote wengi ni tunamwibia Bwana. Sijasema unaniibia mimi. Unaniibia mimi ushawahi kuja kwangu wewe? Haujawahi, lakini unamuibia Mungu. Na hata kitabu cha Hagai wanasema kwani Mungu ananiibia? Wanajiuliza unaniibia vipi? Unaambiwa hamtoi zaka iliyo kamili. Unafinya sana. Alafu na wewe ukifinywa na Mungu unasema nimerogwa mimi. Unakumbuka, yaani unapenda kuweka ushirikina mbele. Mpaka unapoiba hujui kama unaiba. Mwizi saa zingine anapigwa kulingana na uwizi mahali ameiba. Unaweza iba nyumbani ukapigwa pigwa kidogo, ukawashawashwa mambao na mamako. Alafu ukiiba kwa watu ambao sasa wengine huwajui, ni mob just. Kuna mara mbili, enda uponee ama ukufe. So kuna majaribu mengine, enda uponee ama ukufe. Lakini ukiishi katika haki hauwezi kuitwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna wenzako ukiwaona unasema ah, hawa ni wabarikiwa. Imagine wewe umejitoa hapo. Hapo unajiuliza nitafika, Mungu anijalie nifike kule. Ah, baraka unazo lakini ni mwizi. Uache uwizi. Eh? Wewe hakuna siku chai kukumbuka kumtolea Mungu fungu la kumi. Na fungu la kumi, imagine Mungu hapendi vitu vingi. Imagine 100 anahitaji shilingi 10. 1000 anahitaji 100. We hizo zote ni zako. Lakini hiyo ya Mungu unaionea kijicho. Na ni ya Mungu. Na unasema kwani Mungu amenitafutia kazi? Hizo nguvu umepewa ni za nani? Tukihubiria watu ukweli. Alafu nikawafunza juzi. Fungu la kumi Mungu. Hata kama unakatwa NHIF, unakatwa sijui bima, sijui unakatwa sijui nini, sijui ukitoa ukilipwa na Equity. Unajua kuna wengine wanalipwa na Equity, wengine wanalipwa na KCB, wengine wanalipwa na M-Pesa. Sasa usiseme ati M-Pesa wakikata pia Mungu ninakata. Mungu hahesabu ile M-Pesa, anahesabu ile ambayo ulielewana na bosi wako. Sasa ukiiba hata shilingi hapo umejiingiza jehanamu. Tunaelewana? So usiseme ya kwamba kwa sababu nimepewa mshahara huu na kule umekatwa, sasa hii ndio inafaa nitoe kwa kanisa. Mungu anaangalia chanzo. Chanzo cha hiyo. Ukiwa mwaminifu pale, amen, anakuwa na mwaminifu huko kwako. Na fungu la kumi ni muhimu, maana hilo fungu la kumi huwa linatetea maisha yako, lina ulinzi, unapiganiwa. Fungu la kumi limeongelewa kwa hata mtu asipokuombea, hilo tayari limenelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hakikisho kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka nayo unaitoa ile sadaka iliyo kamili ambayo roho yako umependa, yaani uhisi kwamba ninajuta. Ni kama sasa unaita nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya sadaka na fungu la kumi. Kuna watu wakitoa fungu la kumi anasema siwezi kutoa sadaka. Hiyo ni difference mama. Haleluya. Yeah, hiyo ni tofauti na sadaka. Hata sisi tunatoa fungu la kumi na sisi tunatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kama kuna watu tulienda na wao pale, walisikia vile watumishi watu tukikutana tunatoa. Hata pale mlipoingia, kama kuna watu nilikaa nao karibu waliniona nimetoa pesa na nahesabu na nikapeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio inatakikana. Haleluya. Na huo ndio utumishi. Amen. So, soma hapo yote.
Tuelewe maana ya msamaha sasa, hata kama
Kitabu cha
wacha nikugusie hilo afu ndo mutoe.
Zaburi 51 kuanzia 1 inasema, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako.
Ni Daudi huyo. Sasa iwe ni wewe. Daudi anaenda mbele za Bwana akiomba msamaha. Na msamaha wake alikuwa anaueleza wote, si siri. Unajua kuna vitu vingine unaweza ongea wewe ukavificha vingine, lakini Daudi hakuficha. Aliongea kila kitu. Na Mungu akampenda sana Daudi. Akampenda sana kwa sababu ya ukweli. Na juzi nikawaambia kilichomfanya Petro afanywe dhambi. Wewe jihesabie haki. Jihesabie haki. Pastor, jihesabie haki. Nabii, jihesabie haki. Reverend, Deacon, Bishop, jihesabie haki. Amen. Haleluya. Petro alipomwambia Yesu, toka kwangu e Bwana, maana mimi ni mwenye, akapendezwa. Yaani hiyo kitu ilimfanya Yesu ampende sana Petro. Akashangaa, mimi sikumuuliza lakini amesema. Amejuaje? Ameona mimi si mtu wa kawaida. Sasa usiweke Yesu kwamba ni mtu wa kawaida kwako. Usiweke wokovu kama ni kitu cha kawaida kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiweke madhabahu kama ni kitu cha kawaida kwako. Unajua kuna watu wanaweza zoea huduma mpaka chochote anachofanya anasema hata Mungu mwenyewe anaona. Alafu kuna wao Wakristo wanasema Mungu ni wa neema. Mungu ni wa rehema. Ni kweli ni wa rehema, hata yeye mwenyewe alisema. Lakini rehema zile zinawaendea wale ambao wameamua. Amen. Walioamua na wamechukua uamuzi. Si unasema tu Mungu ni wa rehema, ni sawa ni wa rehema. Hata yeye mwenyewe hajakataa ni wa rehema, lakini wanaomtii. Amen. Nayo neema yake itashuka. Tusiwe watakatifu Sunday to Sunday. Utakatifu unafaa ukae ndani ya roho. Na utapokosea unamwambia Biblia. Kuna mahali niliwaambia hata juzi nikawafunza nikamwambia kuna makosa ya hasira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasira kwa mwanadamu hutokea. Haleluya. Lakini unaambiwa jua lisizame kama hujasamehe. Halo? Jua lisizame kama hujafanya nini? Haujasamehe. Maana Mungu hakutaka uwafikirie wao. Mungu alitaka umfikirie yeye kila wakati. Haleluya. Sio nasema Mungu nisamehe, lakini kuna mtu hapa ananisumbua moyo. Kuna bwana niliachana naye aliniumiza moyo sana. Wewe unaishi na huyo bwana na hata kama hayuko na yeye. Ndio maana unateseka. Kuna vitu vikitoka kwako achana navyo. Mungu alikuwa na kusudi hizo vitu vikuondokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mic inaniumiza baba. Hebu angalia vizuri hapo mahali umeseti hizo vitu. Haiko sawa kabisa. Amen. Kuna vitu vingine vikikuondokea, achana navyo. Hata ukisikia kuna watu wanasikiza umbea na wanafadhiliwa wao, wanasikiza wao sana kuliko wewe. Mungu alikuwa na kusudi hiyo. Na kwamba ni njia moja ya kuondokea. Hawataondoka bila sababu kwako. Watatafuta sababu ya kusepa. Na wataona ni wewe umewafukuza, kumbe ni Mungu amewafukuza. Alafu cha kushangaza Jerusalem hatujawahi kufukuza mtu. Hapo hujawahi kusikia nikamwambia mtu wewe kutoka na uende kabisa. Na sitawahi. Kanisani si mahali pa kufukuzwa watu. Kanisani ni mahali pa kutubu. Lakini kitu kitakacho kuondoa ni ubaya. Ni huyu ni mwenye dhambi, mimi ni mtakatifu. Wacha niende kwa mtakatifu. Huko umeenda, umetuacha sisi wenye dhambi. Nakwambia sasa bye bye. Haya, tutashangaa wenye dhambi, wenye watakatifu waende motoni, alafu wenye dhambi waende peponi. Hii bado ni maajabu. Hata Yesu aliitwa Beelzebuli, lakini yeye akasema hampitii mahali pengine bila kupitia kwangu. Hii ni maajabu. Hii ilikuwa maajabu. Na wakasema wanajua Torati ya Musa sana. Akaambia nyinyi hamjui Musa. Kama mngelijua Musa mngelijua na mimi. Na kama mngelijua Mungu mngelijua na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe usishindane na mtu. Mtu mwingine anaongea kulingana na uchawi wa moyo wako. Mwenzako ni mchawi, wewe si mchawi. Mawazo yake ni ya uchawi. Fikira zake ni za uchawi. Hata Tunaelewana?
So usisikize maneno ya mwingine na ukaekelea chumvi, maana mwenzako yeye ni mchawi. Niliwaambia uchawi si lazima ushike tunguri na ukunguche. Kushika tunguri kule ni bado umechukua uamuzi, lakini ndani ya moyo tayari ulikuwa na uamuzi. Kwa hivyo uchawi unaanzia wapi? Moyo na akilini, na kile unawaza na kile unafikiria na kile utatenda, utathibitisha kweli kwamba mimi ni mchawi, si ni kweli? So ikiwa unataka kuona Mungu akikusamehe kwa vile Daudi, wewe na Daudi, nani aliongea na Mungu sana? Hata Yesu alikuja akasema ni mwana wa nani? Wewe alisema ni mtoto wako. Sasa sikiza Daudi vile alifanya mpaka Mungu akafurahi. Endelea.
Uyafute makosa yangu,
Uyafute makosa yangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima.
makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Hata nilidhani natenda dhambi na watu wengine, lakini nilikutenda dhambi wewe peke yako. Maana nilikuwa mbea, nilikuwa msharati na nilikuwa muongo.
Yes. Yes.
Amen. So hizi vitu, maana wewe ndio ulinileta hapa duniani, wewe ndio uliniumba. Kwa hivyo unapofanya dhambi, haufanyi dhambi kwa ajili ya John. Unafanya dhambi na Mungu aliyekuumba ndio anakasirika na wewe kwa kile kitu unachokifanya. Sasa Daudi alikuwa anajipelekesha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote yanaambiwa sisi ya kwamba tunapotaka kusamehewa mbele za Bwana lazima tuseme ukweli kwa Mungu.
Amen.
Usipite chochote. Ukitaka kukombolewa, sema ukweli. Dhambi zako si lazima uje uniambie ama uambie mtu mwingine. Unajua kuna wengine hata wakati wanaomba wakikumbuka ni wenye dhambi, utakuta tu anaargue. Unaargue na Mungu anakujua. Unajua kuna kuargue kwa watu wengine lakini si kwa Mungu.
Amen.
Unaargue kwa wanadamu lakini si kwa Roho.
Yes.
Kuna watu hawajajua maana ya kuargue ni nini? Maana ya Kiswahili maana yake ni nini? Kupuuza. Ya. Yaani anaenda maombini anasema akikumbuka hicho kitu baadaye anamwambia Mungu nisamehe, maana umeniletea hii, ilikuwa ni ukumbusho, ilikuwa nimelisahau. Na wewe unasema kwenda wewe, na ni wewe. Sasa unajifukuza mwenyewe. Hiyo kitu mwambie Bwana. Hata kama unacheza, ukikumbuka hiyo kitu, nacheza Baba unisamehe.
Amen.
Na ukiona kitu unaletewa kila saa, sasa kuna wakati mwingine unafaa ukemee jambo kama lile. Mbona ni shetani anataka kuregesha nyuma pia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiletewa na ikishaenda, unaona ile kitu kishatoka kwako kwa sababu umetakasika na umekuwa mkamilifu.
Amen.
Hata ikikuja haiji na unasema hiyo ni mambo ya zamani. Unaona? Amen.
Amen.
Sasa watu wakikuhukumu na Mungu amekupenda, hiyo ni vitu viwili ngapi? Tofauti. Bado wanabaki na hukumu na wewe unabaki na utakatifu wa Mungu.
Amen.
Wanatembea wakisema Daudi ni msharati na Daudi ametakasiwa. Na ndio maana hili neno limeendana na pale kusema ya kwamba Yesu hakuja kuhukumu, maana anaweza kukuhukumu leo na kesho kawa mtakatifu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kazi ya Bwana bado inaendelea.
Naendelea.
Inaendelea. Lakini ukiwa umeokoka ni vibaya sana. Ndio maana Yesu kuna mahali akasema kuna dhambi za kusamehewa na kuna dhambi za kusto. Kwanza ya kumkufuru nani? Yeah. Kwa hivyo kuna dhambi zingine ukiziona mtoto wangu, yaani usizifanye kuwa ni emergency, maana unazijua. Haleluya. Kwa hivyo hizo dhambi kusamehewa lazima upitie gerezani ya kuadhibiwa.
Amen. Amen.
Endelea.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Ndio.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Ehe. Endelea. Ehe.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Mimi niliumbwa katika hali ya uovu.
mama yangu.
Niliwaambia wazazi wetu wengine walituzaa hali wakiwa wanaamini ushirikina. Walituzaa wakati wanachinja mang'ombe na kutoa masacrifice. Ulizaliwa na baba alikuwa anatafuna mgokaa. Ulizaliwa na baba alikuwa anakula ugoro, na mama vivyo hivyo.
Amen. Sasa haukuzaliwa katika utakatifu wa kiungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tulizaliwa kwa ukosefu maadili fulani. Tunaelewana? Lakini kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi nimeokoka, sasa unatubu. Na unapotubu yani Mungu anakuelewa kwamba kizazi chako kilikuwa ni mwanzo pia wa desturi yako. Lakini kwa sababu saizi umezaliwa upya, umeokoka na Amen.
Amen. Amen.
So ninakufunza ndio tujue ile maagano ya kwetu pia nayo saa zingine yanaongea. Endelea.
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Ehe.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Ehe.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Ndio. Inapendezwa na nini?
Na kweli.
Hapendezwi na nini? Na uongo. Anapendezwa na kweli iliyo. Kwa hivyo ukweli huo uko ndani ya nini?
Ya moyo.
Lakini hapa kwa mdomo ghafla na hafikiri uongo. Kila anatoa mpaka unashangaa, mpaka unaingiliana box. Ndio maana nikamwambia mabinti zangu, saa zingine unaweza tamkua nitakuoa. Ukadhani nimetoka wapi? Kumbe imetoka wapi? Sorry. Sasa usisumbuliwe na neno nita. Hiyo iko mara ngapi hiyo? Aidha nitakuua ama nitakuoa. Ama ukohoe wewe. Yaani uwe na stress mpaka ukameze dawa. Haleluya. So kuna vitu vingine mtu akiongea huwa havitoki wapi? Moyoni. Huwa vimetoka wapi? Kwa mdomoni. Ndio maana Yesu akasema mnanipenda kwa mdomo lakini kwa moyo niko So unaona?
Mbali.
Sasa Daudi hapa alikuwa anaongea mambo yametoka wapi? Ambayo Mungu alikuwa ameyajua. Kama angemdanganya Mungu, Daudi asingejulikana mpaka wa leo. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameiona roho ya Daudi ya ukweli, akampenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi alikuwa anasema ukweli. Endelea.
Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
So mwanangu, ninakufunza nini? Penda kuwa mkweli, hata ukilaumiwa ukweli. Nilikwambia singiziwa na kitu ambacho haujafanya, utakuwa na nguvu sana za kufanya huduma, za kuendelea na maisha yako. Lakini ukisingiziwa kitu ambacho umefanya, utashangaa watu wamejuaje. Utakuwa na hasira zingine, utakuwa unasema mimi ni kuonewa tu. Kama ungekuwa unaonewa ungemwambia Mungu nitie nguvu kwa hii midomo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si unaelewana? Hata mtu akikwambia wewe ni mchawi na unajua si mchawi, si unajua wewe unapata nguvu? Maana unajua wazi Mungu wangu ana nguvu. Yeye ni mchawi juu ya wachawi. Unajua niliwaambia ya kwamba kitambo mtu akuite mchawi, yeye huwa haamini Mungu. Anaamini kwamba wewe umeenda kwa mizimu mikubwa zaidi yake. Umeenda kwa wazee zaidi ya, si wanaita wazee wao. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiitwa mchawi na unajua wewe si mchawi, amen. Jua kabisa huyu mtu umemzidi nguvu sana. Amen. Yeah. Endelea. Na huyu ni naye ninayekaa naye. Unajua kuna watu, kuna wamama wengine wamepewa hekima hata kama wamejua wanakosewa, lakini hata kumwinulia mdomo mume wake anamwinulia wakati ambapo anajua hata huyo mume yuko sawa na maneno mengine mengine. Lakini mwanamke ambaye ana mdomo perere nyingi, hata kama huyo mume ni mkweli atapatikana, hata kama mwanaume ni mkosa atapatikana yeye mwanaume ana ukweli kuliko wewe. Maana umeongea mengi mpaka umesema huko kwenu kwetu. Yaani umeongea mpaka umechanganya baba na mama. Inaonekana huko wenu ni mbaya. Sasa kama huko wangu ni mbaya, mimi mama angenipataje? Na ukaona wote hawana maana, ukanipenda. So unaona umechanganya. Ndio maana unaambiwa siku hizi hata juzi ilikuwa makanisa walikuwa wanaletewa shida pale mpaka imeenda mambo ya parliament sijui ripoti gani. Tukaambiwa sisi wa pastor tusimame. Kila kanisa linalofanya kosa lichukuliwe hatua ilo kanisa, si makanisa yote. So pia wewe nawe kama mtu amefanya kosa ni yeye, usichanganye watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi hapa alienda kivyake. Kivyake. Amen. Endelea.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Endelea.
Unioshe na
Unioshe. Sikiza Daudi baada ya kuongea yote ametoka moyoni. Oshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno. Pigia Yesu makofi. Sisi tunataka tutakasike na tunataka tuwe huru. Tusikae kujiona ya kwamba sisi ni wakosaji, kwamba tunajihukumu, tunajiona hatuna maana, na iko njia ya kutupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Unioshe kuliko theluji, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi.
Endelea. Ehe. Amen. Endelea.
Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.
Ah. Mhm. Ehe, Daudi hakutaka abaki na kitu. Endelea.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
E Mungu. Unaona? Baada ya vile vyote alivyoongea na huzuni tena kwamba mimi nikae hali kwamba ninafikiria nilifanya hivi nikafanya hivi, Mungu niondolee hiyo roho, niwe na shangwe, nisiwe na huzuni, nitakasike kabisa. Na mbali na hiyo unipatie moyo, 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 moyo. Usinipatie tena moyo wa kiburi, wa masengenyaji, wa uongo. Unajua moyo msafi huwa haukai na vitu vichafu. Hausikizi tena maneno ambayo yanaia, maana unajua kabisa yatanichafua moyo niliyojinyenyekeza kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Naona huyu mtu, unaona kabisa Daudi alitaka kuwa na moyo msafi, maana Daudi alikuwa amefanya maovu na alikuwa amelala mpaka na bibi ya askari, na Mungu akamtokezea, akaonywa na akasikia maonyo na akakubali, hakukataa. Na ndio maana akayaleta yote kwa Mungu. Sasa Mungu alikuwa na time kama atakosea. Haleluya. Kama atadanganya. Safira alipodanganya alikufa. Unaona sasa waongo huwa hawaendelei. Wataendelea, watainuka. Unajua kuna vitu vingine ukidanganya Mungu anaweza kukupatia bonus ili utubu. Lakini ukiona unaendelea kupata pesa unaanza kututukana. Hiyo sio kanisa hiyo. Hiyo hata si pastor huyo. Unajua maana ya kuwekwa pastor ni kuongoza watu. Haleluya.
Amen.
Na tena katika kuongoza watu ni kuwaonyesha njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuwaleta imani zao ili wamwamini Yesu. Sikutaka uniamini mimi. Na hata hapa situmii maneno yangu, natumia maneno ya maandiko. Kama vile Baba alivyonituma ndivyo ninafanya. Nikija na maneno yangu mna haki ya kunipiga mawe. Maana mliambiwa tusitegemee wanadamu. Maana mwanadamu ni laana tupu.
Amen.
Lakini tukimtegemea Mungu, amen, ni baraka. Haleluya. Maliza.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ehe. Ah. Unasikia? Ifanyike upya. Si ile ya zamani. Hata kama ni ya jana, isiwe ya jana, iwe fresh.
Amen.
Uchungu wa kuteswa na watu sitaki. Uchungu wa kuonewa na mapepo sitaki. Uchungu wa kuonewa na wachawi sitaki. Unifanye upya.
Yes.
Hata nisiumizwe kwa sababu ya mapenzi.
Amen.
Mungu sikujua nitampata, lakini kwa sababu nimempata kulikuwa na kusudi. Na kama alikuja pia anipatie kisomo, it's okay.
Amen.
Leo unaweza ambia mwingine, we, sicheze. Utaanza kumwambia amini Mungu. Unamfanya aokoke. Unajua unaweza kuwa pastor kwa sababu ya uchungu uliopitia. Sasa hivi unaweza kuwa bishop na ukafungua. Hata kuna dada mwingine nilimwambia na akasikiza na akafaidika. Umezaa kanisa. Amen.
Amen.
Unajua kile ulichopitia ukiona mwenzako anapitia, na kama hakusikizi mwache aende.
Yes.
Akalione, alafu na akija akirudi, mwambie ulisikiaje? Amen.
Amen.
So kuna vitu ambavyo tukikanywa na Mungu tunafaa tusikie. Tukienda kwa akili zetu tutaumia. Baadaye ndo tunarudia Mungu ni too late. Amen.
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 Maliza.
Usinitenge na uso wako.
Usinitenge tena na uso wako. Maana kuna watu walikuwa wanakosa mpaka nguvu za maombi. Hawajui kama walikuwa wamekosea Mungu, Mungu akawaondokea. Unafikiri Adam alipomkosea Mungu alimtokea tena? Alikuwa Mungu hata Adam hamuoni Mungu, alikuwa anasikia mishindo na zamani alikuwa anasikia kabisa sauti ya Mungu, huyo Mungu anakuja. Lakini ikafika wakati akaulizwa, Adam uko wapi? Amen.
Amen.
Endelea.
Wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Usiniondolee huduma.
Amen.
Ah, maana nimetubu. Usiniondoe. Usiniondolee huduma. Usiniondoe mahali uliponipanga. Daudi alikataa, alitaka kutumika kwa Bwana. Wewe unasema nimetosheka, haya majaribu yamefika mwisho, achana na huduma. Mimi ninaomba nisiondolewe huduma. Tuangalie hizi vitu vya redio. Washirika amunitetei. Amen. Asifiwe Mwokozi. Unaona Daudi kitu alichokiomba. Na Daudi alibarikiwa na mtoto wake akaja akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unapoomba msamaha kwa Bwana, unatengeneza mpaka kizazi chako, unatengeneza mpaka watoto wako. Haleluya.
Amen.
Mpaka kesho yako itakuwa nzuri kuliko jana yako. So tujue maana ya kutubu, si kuokoka tu, si kuenda tu. Lazima utazame nilipotoka wapi na ni wapi naelekea na ni nini nimepiga step. Unajua kuna wokovu mwingine wa kuzoea. Hatutaki huduma za kuzoea zoea. Yesu si wa kuzoelewa, Yesu ni wa kuheshimiwa.
Amen.
Haleluya. Mahali patakatifu kwa Bwana lazima tumwendee na utakatifu. Amen.
Amen.
Nikiinuliwa nimeinuliwa kwa sababu nimesamehewa. Endelea. Alafu tutaona, alafu nitakuhubiria uone aliyeomba msamaha alifanyiwaje na Mungu.
Nitawafundisha wakosaji njia zako.
Haya, nitawafundisha wakosaji njia zako. Haya, wakosaji. Oh my Lord. Nitakufundisha wewe unayekosea.
Amen.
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 Unaona? Wakosaji wanaofundishwa ni wengi sana wale wakosaji njia za Bwana. Nitawafundisha wanaokosea njia
Zako.
ili wakaweze kufanya nini? Warudi.
Amen.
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 Endelea.
Nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako.
Yeah. Naona dhambi, kumbe dhambi inaweza kututoa kwa Mungu. Na tukishafundishwa, tukishajua kwamba sisi ni wenye dhambi, tunarudi wapi? Bwana. Naye Mungu akikurudia unakuwa mtu wa aina gani? Wa baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
E Mungu, uniponye na damu za watu.
Wokovu wangu, uniponye na damu za watu, wale watu niliowaua, wale watu ambao niliwakosea, wale watu niliowavunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanaona damu ni mpaka uchinje mtu. Damu imewezeka. Halafu ile mtu kile kitu akiamini ile damu ya, unajua ile damu huwa inaamini. Unaona mlevi hiyo akiamini mlevi kwamba hawezi kufanya kazi bila kulewa, ni damu yake imefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapomuua ama ile nafsi unapoikata, unapoikosesha haki, Biblia inasema hizo ni roho na ni damu za watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema uniokoe na uniweke mbali. Alikataa kwamba hii roho isiniandame tena kama kuna mtu ulimfanya akadanganyika. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nyinyi mabinti mnaoweka wanaume usururu hivi, nitakujibu.
Amen.
Nitakujibu. Akikutongoza Mungu akipenda. Sasa kile ukitongoza unasema muone baba. Yule mwingine naye muone baba. Yaani unakubalia wangapi? Yaani baba atakuja atashangaa. Kuna kijana, kuna mwingine nilifuatwa na vijana wawili. Nikauliza ni nani? Wewe, huyo msichana ni yupi? Huyu. Na huyo mwingine huyo. Ai. Nikasema huyu sasa hana ndoa huyu. Watu wanawakubalia. Muone ba. Sasa Afadhali mtu mmoja bana. Sijatulia hata mwezi wenyewe nimeamua nimuonekana. Sija hata mwezi hujatulia, muone baba. Naye anakuja kuniona, hajui maskini. Nyinyi ni kiboko. Haleluya. Haleluya. Yaani yeye huwa anataka, yaani ametaka lakini hataki kuhesabika kwamba kuna hatia. Sasa anasukuma, muone. Muone. Sasa nikikubali wote utaenda kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuliko nikubali huwa nasema we pia wewe nenda ukaombe. Mimi ninakuombea, wewe na nenda ukaombe. Before huyu mtu akoe na yeye, tumwangalie kwanza tu akiwa hapa kanisani. Maanake sitaki nikudanganye. Huyu mtu hana upendo kwako. Na mimi nikifuatwa na wanaume wawili nasema wewe si mtu mzuri. Sasa unataka nikusifie na nimeona roho ya umalaya ndani yako. Roho ya ukahaba. Kila mwanaume muone baba. Akija mzee muone baba. Akija kijana muone baba. Yaani unanisukumia tu mimi. Wacha nisikie tena na kuinua hapa kwa madhabahu. Uli wawili na wainua. Amen. Na kuinua hapa. Sasa aache kuniona uonane naye mwenyewe.
Yes.
Ndio mambo mengine yakidhihirika huko usijifiche. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mkitumana, nikiona hao watu wamezidi wawili, hata wawili tu, hata sitaki waende watatu. Nitawainua siku ya Jumapili hapa. Namwambia ndugu brother simama hapa. Na wewe Jacob simama hapa. Na wewe nani simama hapa. Na wewe Joshua simama hapa. Nikaita, nikamwambia hakuja. Haya, hawa wote uliwaambia muone. Sasa waliniona. Hizi ni ndoa ngapi? Tatu. Uende kote leo. Sijui utaendaje. Tena muende kote leo. Saa ni moja, saa 7, saa 7, saa 7. Uende huko. Ndio lile neno kwamba jiamini zilimshinda nani? Utaona sasa ujue utaenda kwa nani. Na nitasindikiza na wazee. Huyo hakikisha ameenda wote. Yaani mpaka huyo hao wazee wajishangae. Sasa atafikaje baba? Kama wameshindwa basi mwacheni hapa na hana ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na mtu ngapi? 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 Huyo tu. Na hata akifanya mambo yake Mungu atakupigania. Usilipize kisasi juu ya kisasi. Useme oh, mume wangu sijui anaenda wapi na mimi ninaenda. Wewe ndio utalia na kusaga meno. Hata unachanga changa. Na wewe anajidai, anajidai. Wengine wanakutongoza maana uko kwa ndoa za watu. Nyinyi ambao mko kwa ndoa, wengine wanakutongoza maana unakula vizuri na ile nywele imelala vizuri. Hajui kama kuna jamaa anang'ereta na mawe. Hata ukimwona unaona kama ni dude gani? Kwa sababu wewe upate mafuta. Alafu hiyo mafuta yamepatikana, hadi jamaa mwingine anakuvulia miwani, anakuangalia mara mbili mbili. Hiyo ni dhambi. Unafaa utubu hapa kama ulifanywa hivyo. Amen.
Amen.
Ati vile ulivyo wewe, nikikupata mimi. Umepata wangapi na hujawafanyia hivyo? Amen. Haleluya. Sijawaingilia wanaume wala nawaingilia nyinyi wanawake na wanaume nyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe na nini? Akili. Tusiwe watu wakawa mazezeta hapa. Amen.
Amen.
Unajua nyinyi wamama pia nanyi mnatongozwa sana. Kuna watu hawajali kama wewe ni mzee. Anasema hati ng'ombe haizeeki mahindi. Eh? Na mama unakuta mama ameamini Mungu lakini anaweza kushukishwa chini na katoto kadogo. Mama ameamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni muombezi ama ni mhuduma mkubwa. Na hata akiomba watu wanasema Roho wa Mungu, Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. Lakini anaweza shuka chini na katoto. Kama Shadrach anaweza kutongoza mama kubwa kama Rosi na akashuka.
Na Rose akakuja hapa akawa akihubiri, Rose akiomba anajua Shedi ananiangalia. Mama. Mama ameisha kabisa. Mpaka anamwonea wivu. Unatoka hapa saa ngapi? Mpaka mimi nikitoka nikupate kwa nyumba. Alafu akionekana kama anaongea na yeye anasema kanunue betri. Unashangaa kwani mama anatumia vitu gani kwa betri? Kumbe amechanganyikiwa. Ibada imeisha, unajua ununue betri za mic. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, mimi nakwambia kuna watu wanaweza changanya na katoto kadogo. Sheti kama huyu na mama Kelikana akaisha kabisa. Ai. Amen. Shetani afanye nini? Kwa kumaanisha ama unasema nataka. Unajua unaweza tomoka kwa mdomo lakini kwa roho unasema nikapata yako kasheti. Nitaka pendua pendua. Utashangaa purity akimea pembe za hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumalizie msamaha. Hata hiyo unafaa utubie. Amen.
Amen. Uniponye na damu za watu,
Hata hiyo ni damu ya watu.
na ulimi wangu utaimba haki yako.
Sasa nitakuwa mtu mwingine tofauti. Nitakuwa nikiimba, ninaimba, nikisifu, ninasifu, nikiongea, ninaongea vitu vinavyotokana kwako. Endelea.
Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu itazinena sifa zako.
Ee Mungu wangu, uifungue midomo yangu na kinywa changu nitanena sifa zako, kwamba Bwana alinitoa mahali pabaya.
Maana Amen.
Nilikuwa ni msengenyaji, nilikuwa mtu mbaya, lakini kwa sasa Mungu ameniweka huru.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Endelea.
Maana hupendezwi na dhabihu,
Maana haupendezwi na sadaka. Ndio maana mimi sikutaka utoe kwanza. Si unaona nimefika kipindi cha sadaka nikakwambia tulia kidogo. Apendezwi na nini?
dhabihu.
Kwa nini?
Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa.
Alafu
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika.
dhabihu za Mungu ni roho iliyo, dhabihu za Mungu ni roho iliyo. Unajua maana ya roho ya kuvunjika? Ni roho aina gani? Iliyo na hofu ya hata kuiba haibi, unatenda haki.
Ya Mungu. Amen.
Unasikia?
Yes.
Yeah. Roho iliyovunjika, iliyotengenezeka, iliyokubali Yesu Kristo. Bali na hivyo, roho ambayo imetakasika na inajiona kwamba wao wamesamehewa na wamewekwa huru. Wajuao toba na wajuao msamaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapofanya lile jambo, kwa mfano ninakuja na ka hamsini kangu, nimekafinya mpaka huyo treasure akifungua inapasuka. Nakuja nako nakabeba. Sasa mimi ni mtakatifu kuliko watu wote, maana nimebeba shilingi 50. Hapo tu. Hiyo iniletee baraka. Na wewe utabarikiwa kulingana na matendo yako ndio ulivyotoa.
Yes.
Kuna siku niliwahubiria nikasema, Mungu ukiona umemtolea shilingi 10, si ndio? Na katika kule kutoa umeenda kuzidishiwa, si ndio? Unafaa upandishe, utoe shilingi ngapi? 20. Nikiona nimetoa 20, nimeanza kuona mkono wa Mungu, nafaa nitoe ngapi? 40. Nikiona Mungu pia anaendelea kunibariki, nimepata zaidi ya pale, nataka nitoe shilingi 50. Nikiona nimebarikiwa nimezidi pale, nataka nifanye nitoe 100. Sasa the moment unapomuonesha Mungu ya kwamba ukizidi kunibariki nami nitazidi kukutolea, ndio pale unaona baraka hazipungui. Lakini kuna watu wanapozidi kubarikiwa ndio wanazidi kupunguza. Alafu unalaumu kanisa, unalaumu pastor. Na wewe pia ni pastor wewe, pastor mwizi. Amen. Kuna Hatufai kulaumu madhabahu. Kuna mambo mengine unafaa ujilaumu wewe kulingana na msimamo wako. Maana Mungu anabariki mtu kulingana na matendo yako. Ndio maana Biblia inakasema vizuri sana wazi, kile upandacho ndicho uvunacho. Hauwezi kupanda mpapayu hadi unataka kuvuna mahindi. Wewe kula mapapayu uharishe vizuri. Alafu papayu nayo ni nzuri. Kama unaumwa na tumbo unasikia kama kuna vitu huko ndani haviko sawa, kula papayu ile la kuiva. Ile la kuiva, usikule ile la barabara, ile la kuiva.